Habari, nilikuwa nataka nikuelezee umuhimu wa kufanya mazoezi, umuhimu wa kuwa na misuli. Ini lako linahifadhi gramu 100 tu za kiwango cha sukari, tunasema glucose. Chakula chochote ambacho unakula huwa kinageuzwa kinakuwa sukari ambayo ni glucose. Mwili wako unachukua unahifadhi kadhaa kwenye ini na nyingine inaenda kwenye seli za mafuta na nyingine inaenda kwenye seli za misuli. So kama hufanyi mazoezi, sawa, haufanyi especially strength training, it means unapoteza uwezo wa mwili wako kuhifadhi sukari zaidi, kitu ambacho unakuwa mnene. Sawa, ini tumesema linahifadhi gramu 100, lakini misuli inahifadhi gramu 500. Yaani ni mara tano ya ini, ni mara tano ya organs yenye kazi husika. Sasa tunasema fanya mazoezi, jenga misuli. Nitakwambia kwa sababu gani. Misuli inasaidia kwenye kuabsorb, kwenye kufyonza mafuta na sukari na kwenye kuitunza, kuistore. Sawa. Usipokuwa na misuli mingi ya kutosha, it means sukari yote itaenda kwenye ini, kitu utapata fatty liver, utapata matatizo ya ini. Kitu kingine kitapelekea utastore as fat kama mafuta. Na unakuta mtu ana kitambi kikubwa, anafanya mazoezi lakini hapungui, anakimbia kila siku lakini mafuta yake yako pale pale. Shida ya kutokuwa na misuli mingi upelekea issue ya insulin spike. Kitendo ukila kitu chochote, yani hata kama ukila wanga, ukila lesi wanga, insulin yako inapanda. Baada ya muda mrefu sana, hichi kitu upelekea insulin resistance. Sasa unakuwa hauwezi tena ku maintain glucose ambayo inaingia kwenye damu. Okay, kuishusha glucose ambayo ipo kwenye damu. Ipelekea kitu ambacho kinaitwa insulin, kwa sababu una sukari nyingi kwenye damu, tayari una kitambi, insulin ya kutosha kiasi kwamba kongosho hairelease tena, kongosho haitoi tena insulin kwa ajili ya kupigana na sukari. Kitu kingine ni less storage. It means kama ufanye mazoezi ya strength training unapoteza gramu 500 ya uwezo wa kutunza sukari. Kwa shida yote inaingia kwenye unene, sukari yote inaingia kwenye ini. Na pili, una slow your metabolism. Sijui ya GERD, I mean sijui vidonda vya tumbo, sijui acid reflux, sijui nini, matatizo yote ya tumbo tumbo yale, bloated, constipation, bawasiri. Try to build some muscles. Sawa, tengeneza misuli, fanya mazoezi, utaboost your metabolism. Wengi wanasema naweza nikafanya mazoezi nikapungua zile baadaye nikaanza kujenga misuli. Nitakwambia kitu kimoja. Sawa, usiangalie kuhusu swala la weight tu. Huwa naambia watu usingatie weight, wapime nini mafuta ambayo alikuwa nayo. Pressure haisubiri wewe upungue, kwa sababu nishaona watu wembamba wenye pressure, nishaona watu wembamba wenye cancer, nishaona watu wembamba wenye kisukari. Hivi vitu havikusubiri wewe upungue. Lakini hivi vitu vinaweza vikakukimbia kama utakuwa na misuli. Kwa hiyo cha kufanya, tengeneza misuli and balance. Najua trainer amekwambia unaweza kupungua kwanza then ukajenga misuli, it's okay, lakini you can have cheat kwa sababu at the end of the day afya ni yako wewe. Pressure haiangalii mwembamba, haiangalii cancer, haiangalii mwembamba wala kisukari. So fix your lifestyle. Na ukitaka kupungua njia ni zile zile. Acha sukari, nazungumzia sukari aina yoyote. Acha ngano, ifunga mara kwa mara ili uweze kutoa sukari iliyozidi, uweze kubani sukari kwenye mfumo wa glycogen iliyopo kwenye misuli na pia uweze kutoa mafuta yako ulikuwa nayo. And mwisho muhimu kabisa, tembea. Kutembea kunachoma zaidi mafuta kuliko kukimbia. I promise.